Leo tunasafiri kwa safari yetu ya hekima katika mojawapo ya mistari inayojulikana sana katika Agano Jipya lote. Ni mstari ambao huwa tunaubeba kwenye mfuko wetu wa nyuma na sisi tunautoa wakati wowote tunapohitaji uhakikisho kwamba Mungu yuko kazini. Huu hapa mstari, Warumi saa 8:28. Nasi twajua ya kuwa kwa wale wampendao Mungu, katika mambo yote hufanya kazi pamoja katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kweli lazima nikuambie wapendwa, huu ni mmoja wa mistari ambao umeeleweka vibaya na kutumiwa vibaya zaidi katika Biblia, na kwa kweli huwa tunakuwa wepesi sana katika jinsi tunavyotumia. George Whitefield alitumiwa na Mungu kuleta uamsho mkuu huko Amerika Kaskazini na Uingereza katikati ya miaka ya 1700. Nimesoma kuhusu tukio moja ambalo lilionekana sana kama vile jinsi tunavyotumia Warumi saa 8:28 mara nyingi. Whitefield alisikia kuhusu mjane mwenye familia kubwa ambaye mwenye nyumba yake alikuwa amechukua samani zake zote hivi karibuni kwa sababu mjane huyo hakuweza tena kulipa kodi. Basi Whitefield akiwa na rafiki yake walikwenda haraka na kumpa yule mjane kiasi kikubwa cha pesa cha kutosha kulipa kodi na kurudisha samani zake. Walipokuwa wanarudi nyumbani wakiwa juu ya farasi, rafiki yake Whitefield alidokeza kwamba Whitefield hakuweza kumudu kutoa pesa nyingi kiasi hicho. Basi walipokuwa wawili hao wanapanda farasi kimya kimya, ghafla jambazi mmoja alikimbia kwa kasi na kudai wapewe pesa zao. Whitefield alikuwa amempa mjane pesa zake zote, lakini rafiki yake yeye ilibidi ampe jambazi pesa zake. Na jambazi alipokimbia, Whitefield alimgeukia rafiki yake na kusema jinsi ilivyokuwa bora zaidi kwa mjane maskini kupata pesa zake kuliko jambazi. Basi haikupita dakika chache kabla ya jambazi kurudi tena kwa kasi na kudai koti la Whitefield la msimu wa baridi. Whitefield alikubali, lakini akamwomba jambazi kama asingemind kumpa koti lake chakavu badala yake, kwa sababu kulikuwa na baridi kali nje, na jambazi alikubali. Baada ya kubadilishana makoti, jambazi akaondoka tena kwa farasi wake. Lakini tena kabla saa haijapita, walimwona yule jambazi akiwakimbilia kwa kasi kadri awezavyo, na basi safari hii waliogopa kwa ajili ya maisha yao, wakaichochea farasi wao na wakafika salama kwenye kijiji kidogo kwa wakati mwafaka. Whitefield aligundua kwa nini jambazi alikimbiza tena nyuma yao, bila shaka, unajua, akiwa amekasirika sana. Kwa sababu Whitefield alipovua koti la yule mtu lililochakaa, alipata kwenye moja ya mifuko pesa mara 20 zaidi ya ile aliyompa yule mjane. Hivyo Whitefield alikuwa amempa mjane pesa zake zote na akarudishiwa mara 20 ya kiasi alichotoa. Na lazima nikuambie, hiyo ndiyo aina yangu ya hadithi ya Warumi saa 8:28. Shida ni kwamba mambo hayaendi vizuri kila wakati, sivyo? Je, Mungu bado anafanya kila kitu kitufae hata mambo yanapokwenda vibaya? Itakuwaje kama Whitefield angepoteza kabisa pesa zake, koti lake na labda hata farasi wake? Vipi kuhusu kwenye chumba cha kuhifadhia maiti au kwenye chumba cha dharura hospitalini? Je, Mungu bado anafanya kazi katika sehemu hizo? Vipi baada ya talaka au kufilisika au kupoteza kazi? Je, Warumi saa 8:28 inahusika pia katika hali hizo? Mpendwa, tafsiri sahihi ya mstari wowote wa maandiko inamaanisha kuwa itakuwa sahihi kwa hali yoyote, katika hali yoyote na chini ya kila hali. Ikiwa Warumi saa 8:28 itatumika tu unapopata pesa zako maradufu au ukirejeshewa koti lako la majira ya baridi, basi hatuelewi maana yake. Sasa usinielewe vibaya. Mimi ni kwa ajili yako kupata koti yako nyuma. Lakini je, Mungu anafanya kazi pale tu unapofanya? Je, Mungu anafanya kazi pale tu hali ya hewa inapokuwa nzuri na jua linang'ana, unajua, kila mtu yuko na furaha? Basi kama ni hivyo, naamini tumekosea kuelewa maana ya mstari huu. Hivyo basi, hiki ndicho ninachotaka kufanya. Kabla hatujagundua maana halisi ya mstari huu, hebu nikuambie kile ambacho haimaanishi. Kwa kweli, nataka kukupa njia tatu ambazo mstari huu hueleweka vibaya na kutumiwa vibaya. Kwanza, Warumi saa 8:28 siyo maelezo ya mateso.
Paulo hatuwapi hapa jibu la haraka kwa wanaohuzunika. Haya si maelezo ya haraka. Kwa kweli, mara nyingi katika Biblia tunaambiwa kwamba Mungu na njia zake hazielezeki. Hiyo ni Warumi saa 11 na madakika 33. Sulemani hata aliandika katika Mithali 25 na mstari wa pili, ni utukufu wa Mungu kuficha mambo. Kwa maneno mengine, kuna nyakati ambapo Mungu hana nia ya kueleza anachokifanya katika maisha yako. Sasa mstari huu hauelezi kwa nini mambo fulani hutokea, lakini unatueleza ni nani aliye nyuma yake. Mungu anafanya kazi nyuma ya pazia. Kwa kweli wapendwa, kadri ninavyozidi kuzeeka, ndivyo ninavyojikuta nikisema mara nyingi, sijui kwa nini, lakini najua ni nani. Na hilo ni vikubwa. Sasa pili, Warumi saa 8 na madakika 28 si marufuku dhidi ya huzuni. Kwa maneno mengine, mstari huu haujawekwa ili kukausha machozi yako ya huzuni. Sio, unajua, kama plasta ya kuweka kwa mtu anayehuzunika. Nakumbuka nikiwa kwenye chumba cha mazishi siku moja, nimesimama karibu na mjane aliyekuwa anaomboleza, kisha mwanamke mmoja, unajua, mwenye nia njema, akampapasa mjane begani na kusema, sasa, sasa usilie. Kumbuka tu Warumi saa 8 na madakika 28. Wakristo wengi leo wanaamini kwamba Wakristo waaminifu na waliokomaa hawapaswi kulia kamwe. Na mimi hupenda kuwakumbusha kuhusu Yesu aliyesimama nje ya kaburi la Lazaro na akalia hadharani, na umati ukasema katika Yohana saa 11 na madakika 36, tazama jinsi alivyompenda. Kwa maneno mengine, machozi yake yalikuwa ushahidi wa huzuni, lakini pia ushahidi wa upendo. Hivyo Warumi saa 8 na madakika 28 kwa vyovyote vile haikatazi kuomboleza. Sasa la tatu, mstari huu sio dhamana ya maisha ya starehe. Nina hofu Wakristo wengi wanaamini kwamba mstari huu unamaanisha kwamba Mungu amejilazimisha mwenyewe kutoa aina fulani ya maisha yasiyo na matatizo kwa wafuasi wake. Wanataka kuongeza maneno machache kwenye mstari huu ili usome hivi: nasi tunajua kwamba kwa wale wampendao Mungu mambo yote hufanyika kwa wema sasa hivi. Huenda hatusemi hivyo kwa sauti, lakini ndani kabisa tunaweza kutarajia Mungu atupatie hali ya utulivu sasa hivi, afya njema sasa hivi, na safari laini kwenye bahari ya maisha sasa hivi. Nakumbuka miaka iliyopita nilisafiri kwenda kusini mwa Ufaransa kwenye safari fupi ya umishonari nikiwa na mke wangu Masha na wazazi wangu wa mishonari pamoja na wengine kutoka kanisani kwetu. Tulipokuwa njiani kurudi nyumbani baada ya wiki ya kazi ngumu, mimi na mke wangu tulifika kwenye kaunta ya tiketi huko Paris, na baada ya kusubiri kidogo, wakaomba tuketi karibu na kaunta. Inaonekana kulikuwa na aina fulani ya mkanganyiko. Basi ilibainika kwamba walikuwa wametutenganisha mimi na Masha kwenye ndege ya kurudi nyumbani kimakosa, na baada ya kuzungumza nao pale kaunta, walitujulisha kwamba basi watatupeleka wote wawili daraja la kwanza ili tuweze kukaa pamoja. Safari yote ya kurudi nyumbani tulikuwa daraja la kwanza. Na hebu nikuambie, kuna tofauti kubwa sana kati ya kusafiri nyuma ya ndege na kukaa mbele kabisa daraja la kwanza, hasa kwenye hizi safari ndefu za kimataifa, na mimi sikuwa na wazo lolote. Tulipata mlo kamili na kitambaa cha meza, vyombo vya fedha, hata menyu ya dessert baada ya chakula. Tulikuwa na viti vya ngozi vilivyoinama, vilifanya iwe rahisi sana kulala. Sasa lazima nikuambie, mke wangu alikuwa amepata aibu. Wazazi wangu walikuwa kule nyuma wakila karanga, wamebanwa kati ya abiria wengine, na akanambia, unajua mpenzi, huoni tunapaswa kuwapa wazazi wako viti vyetu? Kweli mimi sikuona kama tunapaswa kufanya hivyo, lakini yeye alisisitiza. Kwa hiyo nikaamka na kurudi kule nyuma kwenye daraja la kawaida, na niliporudi nikamwambia hawakuwa wanataka kubadilishana. Bila shaka walilala nilipowauliza. Sasa hebu nikuambie hili, ilikuwa moja ya nyakati za Warumi saa 8 na madakika 28, sivyo? Yaani hapa Mungu alikuwa akifanya kazi. Mungu angeweza kutupangia tusafiri daraja la kwanza. Sasa vipi kuhusu kutusaidia tusafiri daraja la kwanza kwenye maisha?
Je, hiyo inamaanisha mkono wa Mungu haukuwa ukifanya kazi kwenye maisha ya wazazi wangu waliobaki kule nyuma kwenye daraja la kawaida? Wapendwa, tumeitumia vibaya na kutoelewa aya hii kwa muda mrefu sana, na imesababisha watu wengi kukata tamaa na kukata tamaa, kuchanganyikiwa, mashaka. Kwa nini? Kweli, kwa sababu kuna nyakati ambazo hatufikii kwenye viti vya daraja la kwanza. Haturudishi koti yetu ya msimu wa baridi, tumeibiwa, tunatendewa vibaya. Haionekani kama hata Mungu yuko karibu, sembuse kazini. Vema, Warumi saa 8 na madakika 28 inamaanisha nini hasa? Kweli tumepitwa na wakati kwa leo, kwa hivyo nitajibu swali hilo wakati mwingine tutakapoanza safari pamoja. Na wakati huo huo unaweza kutegemea hii. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.